Na mtazamaji, serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua na waziri mwenye mamlaka makuu Musalia Mudavadi siku ya leo wameweza kuhudhuria mazishi ya mwanariadha Kelvin Kiptum ambaye aliweza kuaga dunia baada ya kuhusika kwenye ajali. Na leo Rais William Ruto akiwa ameandamana na viongozi mbalimbali ambao wameweza kuzungumza siku ya leo kwenye mazishi hayo, Rais William Ruto ameweza kutoa ahadi chungu nzima, ambapo ameweza kuahidi familia ya Kelvin Kiptum kwamba ataweza kumpatia mkewe Kelvin Kiptum kazi katika serikali ya Kenya Kwanza, na pia ameahidi kwamba ataweza kujenga nyumba ingine kwa familia ya Kiptum. Na pia Rais William Ruto ameweza kutoa ahadi yake kwamba atahakikisha kwamba ama aliweza kupeana shilingi milioni 5 kwa familia ya Kiptum, ambapo viongozi mbalimbali mashuhuri wale ambao ni viongozi wa kisiasa na pia viongozi wa michezo wameweza kuhudhuria mazishi hayo ambayo yameweza kufanyika siku ya leo. Ikumbuke kwamba Kiptum ambaye alizaliwa mwaka 1999 aliweza kupumzishwa siku ya leo baada ya kuweza kuhusika kwenye ajali, na wengi wa Wakenya na pia viongozi kutoka mataifa mbalimbali na hasa wale ambao ni wapenzi wa michezo wameweza kuomboleza kifo chake. Kutoka BAMBIKA Media 254 tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema.